Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na tena tumekutana kwa taarifa zote ambazo zinatrendi kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Mwijaku pamoja na Haji Manara. Mwijaku anakuambia Haji Manara bana huwa anajikuta ni star mkubwa sana. Yaani Haji Manara huwa anajikuta ni kama vile Simba, yani kama vile Diamond Platnumz, kama Mwambino. Umeona jinsi alivyo tu, mapozi mikoko mingi mingi kweli kweli. Anajiona anajua kila kitu kwenye mziki, anajua kila kitu cha nchi hii, lakini ni utani jamani, sio kama ni serious eh? Kwa sababu wanafahamiana, wanajuana, hawa wanakutanaga madubai kule Makatari, wanaenjoy maisha kama kawaida. Sasa Haji Manara ameweza kupostiwa na Mwijaku kwenye page yake ya Instagram. Haji Manara alikuwa anacheza hivi, yani alikuwa anacheza style fulani kama anacheza na amependeza kweli kweli, akiwa kwenye vazi jeupe. Amependeza kweli kweli, amewaka Bugatti kama Bugatti. Lakini Bugatti unaambiwa ana watu. Yani tukienda mbele kurudi nyuma, Bugatti ana watu kwa sababu anakwambia yeye ndiye aliyempeleka Diamond Simba, na baada ya kufika kule Simba, Diamond amekakaa, Haji Manara ameona mambo yamekuwa ndivyo sivyo, akatoka Simba akarudi Yanga. Pia Diamond siku ya jana akatangaza rasmi kurudi Yanga. Kwa hiyo unaona kuna watu ambao wanamkubali Haji Manara, ulipo tupo. Kwa leo hii Haji Manara akitangaza na kurudi Simba, maanake pia Diamond atarudi tena Simba. Akitangaza kwenda Azam, pia watu wataenda Azam. Kwa hiyo Haji Manara unaona ana watu ambao wanamshabikia, ana watu ambao wanampenda kindakindaki, ambao wapo tayari kutembea sehemu yoyote na kujidai kwamba tupo na Haji Manara kila alipo na sisi tupo. Mwijaku aliposti hiyo picha anakuja kusema kwamba yani Haji Manara huwa anajiona kama vile Mwambino, anajionaga kama vile Mwambino kabisa, anavimba mno tajiri, anavimba mno. Au nikushauri uanze kuimba tu au uwe densa wa Mbosso, maana sio kwa kuvimba huku Bugatti, unavimba kweli kweli, unajikutaga wewe ni kama vile Diamond Platnumz, unajikuta wewe ni mtu ambaye uko vizuri kimaisha. Akamwambia nikushauri tu uanze kuimba tu au uwe densa wa Mbosso. Kwa vipi awe densa wa Mbosso? Kwa kweli kama vipi ikiwezekana awe tu densa wa Mbosso. Lakini Mbosso atamlipa shilingi ngapi huyu mzee baba? Maana inasemekana mshikaji ana pesa pia. Haji Manara inasemekana ana pesa kweli kweli. Kwa hiyo kama ataamua kuwa wa Mbosso, basi Mbosso atakuwa ajipange. Ajipange kweli kweli, kumlipa pesa ndefu huyu mzee baba, maana ana hela nyingi pia na yeye hawezi akayumbishwa na pesa ndogo ndogo kama hizo. Huyu anasema kwamba Haji Manara akaja akacheka kweli kweli. Mwijaku akamwambia kwamba vimba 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 mzee, vimba mjini wako wiki nzima, utaendelea ku trend wiki nzima. Unasema kwamba aha, Bugatti mwenyewe dance zake za siku zote zinafanana kama za kwako tu. Sasa mtagombana sasa hivi, naona kisilani huyo sio kama Mwambino. Wewe leta tu matani ya ukweli. Wewe leta matani ya ukweli, atakuja akujibu vibaya, mwisho wa siku chukie. Wanasema kwamba kaka Mwijaku umeshasikiliza Three Hearts ya yule msanii wa Nandy. Kikweli zile ngoma ni hatari kweli kweli. Wanasema kwamba jamani kaisha, wanasema kivuruge. Wanasema kwamba kwani mwenyewe anasemaje? Bugatti kama Bugatti namuelewa sana. Bugatti kama Bugatti namuelewa kweli kweli. Namuelewa jinsi anavyoishi maisha crusty, anavyoishi maisha ambayo ni ya kwenda. Wanasema kwamba mimi namuelewaga mzee baba huyu, namuelewaga sana. Namuelewa sana Haji Manara. Wanasema kwamba wewe Mwijaku hauwezi kufanana na Haji Manara siku moja, anakuzidi kila kitu duniani, ametembea nchi nyingi, lakini wewe ndo kwanza umeanza kutoka kwenda Dubai hivi karibuni. Kwamba Mwijaku ameanza kutembea kwenda nje ya nchi hivi karibuni, lakini Mwijaku nani Haji Manara yeye kitambo sana anatembea, ana exposure, ana sehemu nyingi ambazo kashakanyaga duniani huko. Kwa hiyo Haji Manara hawalingani na DC. Kwa hiyo hawezi akalingana kiukweli, kwa sababu hapa jamaa ameanza harakati kitambo sana. Alafu pia familia yake inasemekana walikuwa kidogo, babake alikuwa ni mchezaji mkubwa na ameweza kuchezea mpaka huko nje, Saudi Arabia kule. Wasema wewe Mwijaku bora awe tu Michael Jackson. Wasema kwamba da, kuna msanii mpya huko katambulishwa kama chawa wetu wa taifa. Nini maoni yako Mwijaku? Nenda kwa Nandy, kuna msanii mpya akatambulishwa. Kwa hiyo kama vipi Nenda ukamuone, nenda ukamuone. Wasema kwamba sema unajua kuvaa, huyu baba anajua kuvaa sana. Kwenye kuvaa anajua sana, anajua kujipangilia nguo, nachompendea tu ndo hicho. Wasema kuacha ni kuzuri jamani, asema anajua kuvaa kweli. Wasema anafanya ubisho uzeeni jamani, Haji Manara ana mambo kweli kweli. Anasema kwamba anamwacha mtu eneo ambalo alimwacha mtu eneo mambo ya Ulaya, anajua kuvaa kuliko wewe, lakini ukubali hilo. Sema siku hizi umekuwa kama Aristote Mwijaku, umekuwa kama vile Aristote, ni kusifia sifia tu kila mtu anayekuja mbele yako, unasifia sifia tu. Wasema utakuwa wewe ni polisi Mwijaku, maana una kielele kweli kweli, kila kitu lazima ukiongelee. Wewe mwanaume wewe umeshanishinda tabia. Kwa sababu hizo nguo alimnunulia Modweje wakati anashuka na helicopter Simba Day, au mmezisahau? Wanasema kwamba Konde Gang for everybody. Wanasema kwamba tumia japo second moja tu wanifollow na kuomba na okay. Wanasema kwamba anavimba kinazi kweli kweli huyu mzee baba, angekuwa na pesa nyingi na sijui tungekuwa tunaishije. Wanasema kwamba kucheza ndo bule. Kama naweza kucheza ndo bule, kama anamezwa na chatu anavyojikunja kunja, wala hajuagi kucheza, maskini wa Mungu huyu mzee. Wanasema Manara namkubali sana kama ninavyomkubali Mondi. Wiki nzima ni yake Mondi, ni ya Mondi na Haji Manara. Wengine wakae chini wajitafakari kwanza, waache ujinga. Huu ni muda wa kutrendi watu wao wakubwa. Wasema kwamba ni follow kupata moves kali. Bugatti ni mmoja tu dunia nzima. Wasema mbona hakukiki jamani, kupania kubaya sana. Alipania ili aweze kutrend, lakini ndo hivyo yamemshinda, hata hajatrend sehemu yoyote, ameishia tu kwenu machawa. Kuvaa linajua sana ili shikaji, kuvaa linajua sana, linajua kujipangilia codes, zinakuwa zimenyoka kweli kweli. Mimi nalipenda kwenye swala la kuvaa, ni fundi kweli kweli, anavaa anavaa tena. Wanasema kwamba Bugatti hana baya jamani, bado anajiwazia tu. Okay. Wanasema kwamba dunia imebadilika sana, zile voice notes za Manara zilizovujisha ulizozivujisha leo mshikaji wako, sema ndio maana naona Haji Manara hayupo karibu sana na wewe, kwa sababu ndio ulivujisha voice note zile ambazo zilisambaa mitandaoni. Wewe ni mnafiki kweli kweli, wewe ni mnafiki na kuelewa mno bwana. Hizo ni baadhi ya comment za watu. Sijui wewe una maoni gani? Wewe comment yako kupitia mtandao, lakini kama ndio mara yako ya kwanza kwenye channel hii ya Tugeza Online, basi usisahau kusubscribe kujiakisha unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Tukutane baadaye endapo Mola akijalia.